Bernard na Majuto.
Yeah.
Majuto ni nani?
Majuto ni jina langu ambalo nilipewa utotoni baada ya kuzaliwa.
Ndio.
Mimi wakati nazaliwa babangu alikuwa pale Keko maabusu.
Mm. Ndio.
Unaona, na kwa hiyo mamangu alivyonizaa baada ya kumaliza siku 40 akaenda na mimi pale Keko kwenye nondo zile pale za Keko, ndo
Ndio. Mm. Ndio.
Yeah.
wakanipa jina la Majuto.
Ah, Majuto.
Okay.
I think babangu kuna vitu ambavyo pengine alikuwa anajutia at that time, ameshindwa kuwepo wakati nazaliwa
Mm. Mm.
Mm.
and all these things. Kwa hiyo ndio nikaitwa jina la Majuto la utotoni.
Okay.
Kwa baadaye nikiwa na miaka kama labda mitatu minne nikabatizwa,
Da.
Ndio.
Mm.
ndio nikapewa jina la Bernard Paul.
Okay.
Ben Paul. Okay. Changamoto nyingi ambazo tumezisikia kwako kwenye mahusiano hazijakukatisha tamaa sana kuweza kuanza mambo mapya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi uko kwenye mambo mapya ambayo tukizungumza mambo mapya hujakuja tena hapa Tanzania, umevuka kidogo.
Yeah. Yeah.
Yeah, na changamoto za nyuma umewahi kuongea kitu kimoja kwamba ulikuwa ukiforce sana, haikupangwa kuhusiana na ndoa, kuhusiana na nini, yani mpaka kila kitu kikawa kina namna yake.
Yeah. Yeah.
Tukija kwenye mahusiano ya sasa hivi, by the way ndo mtoto huyo, una lolote la kushare na sisi?
Yeah. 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 Kusema ukweli mimi namshukuru Mungu kweli, namshukuru Mungu zaidi, na sio kama najua vitu vyote na formula zote
Mm. Mm.
Mm.
za mambo.
Mm.
Hakuna anayejua kesho, au sio?
Yeah.
Tunajifunza, unaishi kwenye moment hiyo, umepata mtu mnaelewana, mnazungumza, mmepata baraka ya mtoto, tunaishi hivyo kwenye hiyo moment.
Mm.
Unaona, na vile vile pia mimi sichukulii kufail ama vitu kutokuwaka, sichukulii kama ni tatizo kubwa, nachukulia kama ni sehemu tu ya kujifunza na kuendelea kwenda mbele.
Okay. Oh, wow.
Mm.
Na bado pia ni kama ninavyosema, sina majibu yote ya vitu.
Mm.
Ndio maana sasa hivi hata mtu akiniuliza bwana, tupe neno moja kuhusu mahusiano, una neno gani la kumshauri mtu ambaye anataka kuingia kwenye ndoa?
Eh.
Jamani, jamani. Kwa sababu mimi mwenyewe sija figure out kila
Changamoto.
Eh.
kitu bado, lakini naishi kwa kile kulingana na maarifa yangu yanavyonituma,
Mm.
Yeah.
unaona, na Mungu anavyonijalia. Ndio hivyo hivyo tuna move, tunakosea tena, pengine kesho nakosea kwenye kitu kingine, najifunza, tunaendelea mbele.
Mm. Yeah.
Kumekuwa kuna hizi story, kwa kuuliza hili, kumekuwa na hizi story kwamba mtu ukidate na mtu ambaye labda umri wake umezidi, either anaweza akawa na busara na vitu kama hivyo, lakini kuna mwingine ambaye unaweza ukadate naye umri wake bado ni mdogo, na tumeona umedate baadhi ya watu.
Yeah. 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 Yeah.
Unaweza ukashare na sisi ukweli, hebu tupe ile experience kwamba kati ya labda ukiwa na uhusiano na mtu wa namna hii, umri huu huwa wanakuwa na hii faida zake ni hizi na hizi, na kwa umri huu hapa ambao labda mimi naweza nikawa ni mkubwa kwake, kuna hiki hiki na hiki, zile benefit ambazo unaweza ukazipata.
Yeah. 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 Okay. Mimi naweza kusema kwenye ujumla, kwanza kwenye ujumla, kiujumla tu kuna umri fulani ambao watu wanakuwa bado vitu kichwa kina mambo mengi, kama especially hata mabinti, hata wavulana au washikaji.
Ndio. Yes. Mm.
Miaka kama ile ya 18 mpaka 24 pale 25 vitu vinakuwa vingi sana.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kama wewe unataka kuwa serious utulie na kwenye mahusiano ya future, I think hiyo window hiyo ya umri huo
Mm. Mm.
Mm.
sio highly recommended sana.
Mm.
Kwa hiyo yani hiyo ni kwa ujumla tu, lakini bado kuna special case.
Yeah.
Kuna kuwaga na watu mmoja mmoja ambao yani akili zao tu ziko matured, wanataka tu kila kitu kiwe kina make sense kufanya future.
Okay. Yeah.
Na vile vile kuna watu wako miaka 40 lakini yani ndo kama vile ndo kama wana miaka 17, vitu vyao ni vurugu vurugu.
Mm. Yes. Mm.
Okay.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani pia haimati sana, lakini kwa kiasi kikubwa
No, okay. Yes.
Mm.
ya wengi ambao wakishafika miaka 30 wanaanza kuwa na matured kidogo.
Yeah.
Mm.